Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Teresia Sia. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama madhabahuni pake siku ya leo. Ushuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu sana, nilikuwa nasumbuliwa sana na mguu wa kushoto, ambapo kadri ninavyoomba ndo maumivu yanazidi. Then baada ya muda yanapoa. Nasema labda hapa imeisha. Nikitoka nikifika nyumbani, nikitaka kuingia ndani tunasikia mguu unaanza kuuma. Nasema nini? Kitu kinaniambia tu rohoni mwangu, hebu angalia pembeni. Nikiangalia either nitakuta nyoka mdogo au nitakuta mjusi. Alafu mguu unakaza, yani unakuta kama unavuta. Basi naomba namuua huyo mjusi, namuua huyo nyoka hivyo. Sasa nikawa namueleza hata mwenzangu, namwambia hivi hawa nyoka ni wa kawaida kweli? Maana yani ilianza kunitokea baada ya kuhamia eneo ambalo ninaishi. Basi nikaendelea. Baadaye nikija kanisani mtumishi anaomba na mimi yani napata kabisa amani kwamba nimefunguliwa. Lakini nikikaa baada ya siku mbili tatu, labda naenda kazini, mguu unavuta. Ukishavuta tu nikiangalia pembeni naona aidha mjusi au huyo nyoka. Hiyo hali ikawa inanisumbua sana. Basi mtumishi wa Mungu kama wiki 3 zilizopita au mwezi wa 9 mwishoni, akawa amesema kwamba anasisitiza kwamba tuwe tunaomba maombi ya usiku. Basi na mimi nikashika hilo nikaanza. Baada ya kuanza hayo maombi, ile hali ndio ikazidi kujidhihirisha, yani inakuja inaanzia saa 9, yani ile saa 9 alfajiri mpaka kwenye saa 10.
Mwisho ikawaje?
Basi sasa ikawa kuna kitu kinatokezea hapa, nikianza tu maombi kuna kitu yani kinavuta, yani kama nimepata shoti ya umeme. Basi sasa siku tuko hapa kanisani kwenye maombi, mtumishi wa Mungu akasema kuna mtu amefungwa mguu wake kama kuna chipu, yani chipu ambayo inapeleka mawasiliano.
Ndio.
Nikaishiwa nguvu na ikaja ile picha kweli, yani ile shoti inayonitokea ndio kama hiyo chipu iko ndani ya mguu. Namshukuru Mungu, baada ya siku hiyo mguu ukapona, na hata nikirudi nyumbani, yani kwamba hata nikiomba sisikii tena wala sioni tena wale mijusi, hata wakija sina hofu, yani nikikutana na mjusi sina tena ile hofu.
Kwa hiyo mguu wako ukawa mzima mpaka leo.
Mguu wangu ukawa mzima mpaka leo.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu sana kwa kunitenga na dhambi iliyokuwa inanizinga kwa wepesi.
Ndio.
Nilikuwa nachukulia kama ni kitu cha kawaida kwa sababu nilikuwa nasema uongo, lakini sema kwa sababu uongo hauna madhara kwa mtu, sio kwamba namuibia mtu au nini, ni ile tu kujiprotect na kusema kwamba unauliza uko wapi? Ah, niko sehemu fulani, au labda kwa nini umechelewa, nasema natunga tu kitu. Lakini kwa kweli wakati nilikuwa nafuatilia online ikaniambia, yani baba baada ya kufundisha ikaniambia sauti, no, huo uongo unatakiwa utubie maana unakuzuia. Nikaingia, yani nikaumia sana rohoni, nikaanza kutubu. Namshukuru Mungu maana baada ya kuanza yale maombi akanikumbusha yani hadi story ya nyumbani kwetu.
Kwa hiyo ukaomba na kutoka hapo uongo umeuacha.
Nikauacha, na hata mtu akiongea pembeni yangu yani nasikia kabisa hadi namwambia hapo no, hapo tunamkosea Mungu.
Amen, amen.
Ushuhuda wangu wa mwisho, nilikuwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya binti yangu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kushuhudia kwamba alivyofaulu mitihani yake vizuri, adui baada ya mwezi uliofuata akajiinua. Yule mtoto akaanza kupata tatizo la kwamba kila akiingia kwenye siku zake anaishiwa nguvu, yani anatapika na kuharisha mpaka tunamkimbiza hospitali. Namshukuru Mungu, tuliofunga tukaomba, baba alivyokuja kumwombea lile tatizo limeisha na anaendelea vizuri.
Mpe Yesu makofi kabisa.